Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutukutia tumekutana kwenye zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Bwana tuko hapa, tupo hapa na Konde Boy. Harmonize kwenye page yake ya Instagram kwenye story ameweza kupost hapa video tofauti tofauti akionyesha akiwa kwake pale Konde Village akiwa na msanii Bayanni, msanii ambaye amekuja kwa ajili ya media tour akijaribu kujitangaza vitu kama hivyo, akitangaza pia ngoma zake hivyo, yani manake amekuja kikazi zaidi kwa ajili ya kufanya media tour. Na hapa amefikia kwa Konde Boy. Konde Boy bana ni mtu ambaye mara nyingi wasanii wa nje huwa anawachukua. Kuna kumbuka hata kipindi kile yule msanii ambaye aliweza kukamatwa akapelekwa polisi kwa sababu hakwenda kuperform show, Harmonize alienda kumtoa polisi na akaja akapoa naye vitu kama hivyo. Lakini vile vile wasanii wengi sana Harmonize huwa anafikia kwake. Ni mwamba fulani ambaye yuko poa sana, anapenda sana ushikaji na wasanii wa nje, vitu kama hivyo. Ni kitu ambacho ni kizuri, ndo kacha wa Tanzania. Watanzania ni wakarimu sana. Kwa wasanii naona Konde Boy anafanya vizuri sana, anawakaribisha wasanii vizuri mno. Sasa Harmonize bana, baada ya kuwa huyu msanii Bayanni baada ya kuwa amefika Tanzania, ameenda moja kwa moja mpaka kwa Konde Boy, na hapa kuna videos ambazo ameweza kuziposti Harmonize, huyu msanii Bayanni akiwa anajaribu kucheza basket, kwa sababu ni sehemu pale kucheza kwa Harmonize lazima kidogo uweze kuenjoy mambo ya basket, vitu kama hivyo, onyesha ufundi, mambo kama hayo. Ndio maana wote wakifika pale kwa Harmonize lazima watamuona mtu anacheza basket. Tunaweza kumuona hata Bilian, sorry, alikuwa ni mke wa Manara yule Rushaina, akawa na alipofika pale kwa Konde Boy kidogo akaanza kujaribu kucheza naye netball, maisha kama hayo. Tuangalie kwanza video ambayo Harmonize kaweza kuposti kabla kuangalia, lakini pia kuna video ambayo yupo studio tayari ameshaingia na huyu Bayanni kwa ajili ya kazi. Ukipata nafasi bana inabidi uitumie. Kwa hiyo Konde Boy bana ameamua kutumia hiyo fursa kidogo afanye kazi na huyu msanii kutokea huko West Africa. Sasa baada ya Harmonize kuwa amepost video, huyu anasema kwamba Bayanni nyumbani kwa Konde Boy, jiandaeni jamani na remix ya Tata Remix. Wanasema sasa Bayanni Nigeria si ni kama Kayumba tu hapa Bongo. Kwani ana maajabu gani? Hata kule kwao ni mtu wa kawaida sana. Hana mabavu ya kututisha. Kwa sababu Bayanni ni Lukamba wa Nigeria tu. Kwanza nilikuwa simjui, nasikiaga tu Tata, lakini msanii mwenyewe ndo simjui kabisa ni waaje. Ndo huyo sasa jamani. Anasema Kings of Remix utasikia yao yao Remy start with Tata. Wanasema kama kesho remix ya Tata inatoka. Wanasema kama Harmonize hana baya. Muda si mrefu hii ngoma inaachiwa. Mzee wa remix lazima ataachia remix kwa ajili ya Tata. Mambo ni moto, mambo ni fire, mambo ni moto, mambo ni fire. Huyu anasema kwamba jamani, Konde Boy tuwakilishe vizuri sisi wa Tanzania. Ngoma hiyo ya Tata ni kali sana. Fanya kazi mzee, uachie madude. Fanya kazi uachie madude. Unasema kwamba Konde Boy kwa mzee wa remix lini na achia hiyo ngoma? Tu mashabiki zako tujiandae kwa ajili ya kuipokea. Tuambie lini mzee babu unaachia hiyo ngoma, mashabiki tupo tayari kuipokea muda wowote kuanzia sasa hivi. Mashabiki wa Konde Boy nakwambia wako tayari kuipokea hiyo ngoma kuanzia muda huu ambao tunaongea. Inaweza kawa ngoma yao ambayo inasubiriwa kwa muda, inasubiriwa sana. Wanasema kwamba Konde kama Konde, mzee wa remix, tunakusubiria mzee baba, achie hicho kitu, achie hicho kitu cha Tata na Bayana, ngoma moja makini sana, naamini itakuwa ni hatari, Konde Boy akiwa ndani ya mjengo. Huyu anasema kwamba So kwamba shobo tu, Konde ndo msanii mkubwa mwenye makazi yake ya kueleweka. Sasa kumbe ana pesa sasa jamaa, kumbe ana pesa sasa analia nini sasa jamani? Kaka anajua kupita na upepo huyu. Wasema Harmonize kwa kupokea wageni yuko vizuri sana. Konde wa connection ni hatari. Bayana ndo nani? Huyo ni Bahati Bukuku wa Nigeria. Wasema ungekuwa Mondi ungeonyesha mikono juu, shida ni chuki tu. Wasema kama Konde Boy anapokea wageni vizuri sana, ni mkarimu mno. Wasema tayari wameshaingia studio wako wanarekodi. Nilikuwa nafikiria kitu jamani. Konde achelewi, tayari kashapita naye muda mrefu sana. Mkondeo Nyandundo anajibeba korabo kwa wasanii walioletwa na Clouds. Wasema Diamond alikuwa akipata nafasi kama hizi wala afanyi remix. Huyu mziki hawezi, atenda kufanya remix alafu inakufa kesho. Mwenye wimbo bado faida kwake, hawezi kufanya hit, ndio maana huwa anafanya remix tu. Hamu akimaliza kufanya remix anaenda kulalamika Insta. Wasema mwishoni ataishia na bati amsingo. Wasema haiwezi kufanya poa jamani, Konde Boy afanye ngoma ambayo si remix ili aweze kufika mbali. Maana kila remix haitembei kabisa. Remix ambayo ishakubatia tu ni ya Mapiano Teacher. Wasema levels hii brand ya Harmonize imetengenezwa na kwa muda mrefu sana, alafu matokeo ndo haya jamani, kawa mtu ambaye kila siku ni wa malalamiko sana. Lakini brand yake ni ya muda mrefu sana imetengenezwa. Wasema anapenda sana kusafiria upepo. Wasema underground kama huyu wanachukulia kama Burna Boy, kumbe kwao ni kama kusa tu, hajulikani. Kwani mpaka tuwe na sigara jamani? Konde Boy kwa sigara kila sehemu anaonyesha anavuta sigara zake. Hawezi kuwa kufanya kazi bila kuvuta sigara. Si kwa nini? Ashazoea sasa hivi mzuka, yani unyama mwingi. Unajua lazima ukivuta masigara unaonyesha unyamwezi fulani hivi, yani ule unyama uninja, yani ule ukomando, yani wewe ni mtu hatari. Wasi kwamba kwa kudandia tu hatumuwezi, hakuna kazi. Wasema mimi no go die for you, mimi no go die for you. Ndo wimbo ambao unaenda kuachiwa muda si mrefu kutoka kwa Konde Boy. Me I go die for you, I go die my baby, I go die for fun. Yani watu wana mambo. Eti ndo ngoma inaenda kuachiwa sasa hivi. Mimi I go die for you. Okay. Unasema kwamba mzee wa kutembelea upepo hajambo huyu mwamba hashindagu, yani huyu ndo kazi zake hizo. Kuachia ma remix manini, yeye ndo za kwake. Tunamjua kitambo sana, ni mzee wa remix, mzee mtaalamu wa kutoa ma remix kama yote. Unasema kwamba Konde Boy, tunakupenda hivyo hivyo, hata kama akikuongea vipi sisi tunakupenda. Wewe ndo msanii wangu pendwa wa muda wote. No matter what watasema nini, ila still wewe ni number one kabisa kwangu, ninakupenda msanii wangu wapendwa kabisa. Unasema kwamba mzee wa kutembea na upepo, unasema kwamba kwa nini ni vibaya? Ngoma si ni ya kwake. Halafu maisha si ni ya kwake. Wanasema kuna kitu kinaitwa branding ndo kinachomsumbua Makonde. Angetakiwa sasa hivi kolabo na kina Wizkid, hawa upcoming ambao wanapagawa nao kikweli ni wasanii ambao yeye ndo anawapush kwa namna moja au nyingine, lakini sio wao kumpushi Konde Boy. Abadilike, afanye kazi na wasanii ambao ni wakubwa, ajitahidi sana kubadilisha, afanye kazi na watu ambao ni wakubwa zaidi, sio hawa ambao anachukua kwa sasa jamani, sio poa bwana. Mambo ni moto, mambo ni fire. Jamani, mimi sio mwongeaji sana. Wewe kwa mtandao wako chini step nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutoka kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye utokea makengele, unaigusa mara moja, alafu wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia kila siku taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo kwa wakati. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu, sio maoni gani?